Yuko hapa
The Holy Spirit is here
anakwenda kutenda kazi pamoja nasi.
and He is working with us.
Asante kwa waimbaji wote, asante kwa watu wote wa Mungu wako mahali hapa,
Thank you, everyone who's here.
maana wewe usingefika
If you didn't come,
hatungepata ujasiri wa kumtukuza Mungu kwa pamoja,
we wouldn't have the confidence to praise God together.
lakini kwa sababu umefika,
But because you arrived,
wewe ni wa muhimu sana mahali hapa.
you are valuable here.
Amen.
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 Amen. Wewe ni wa muhimu sana mahali hapa.
You are very important in this place.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutakwenda kusimama.
we'll stand.
Tutafungua Biblia
We'll open our Bible
katika maandiko matakatifu ambayo tulisoma last week,
from the same book we read last week.
maana leo ndio tunakwenda kuhitimisha somo hili.
For today, we'll conclude our teaching.
Tutasoma kitabu cha Ayubu,
We'll read from the book of Job
mwingine atafute Samuel wa pili,
and 2 Samuel.
Samuel wa pili 9.
2 Samuel chapter 9, verse 6 to 10.
Amen.
Amen.
Yes. Tutasoma kwanza Ayubu na mwingine achukue Samuel.
We'll read from Job. Yes.
Tunasoma Ayubu 22 na mstari wa 21. Tunaisoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tusome Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 10. Tunaisoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani mwaka wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Yes.
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa na Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa baba wako, nawe utamlimia nchi yote, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa baba yako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
Amen.
Tutakwenda kukalia chini.
You may take our seats.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka ningepata vijana watatu
I would love to receive 5 youth, 3 youth.
watakuja hapa mbele. Amen.
Amen.
Leo
Today
ni juma yetu ya kwanza ya mwezi wa 8.
is our first Sunday of this week, of this month.
Leo ni tariki 4 za mwezi wa 8.
Today is the 4th of August.
Na leo tumekwenda kutimisha somo letu ambalo Mungu ametupa.
And today we conclude our teaching the Lord gave us
Mjue sana Mungu
to submit to God,
ili uwe na amani,
that you may have peace
ndipo mema yatakapokujia.
and prosperity will follow.
Last week
Last week,
tulijifunza mapointi mawili.
we spoke about 3 points.
Na pointi ya kwanza ilikuwa kutambua
The first point to know
nguvu ya upendo wa Yesu Kristo.
the power in the love of Jesus Christ.
Na pointi yetu ya pili ilikuwa
And our second point
kutambua kwamba Yesu ni rafiki yako
was to know that Jesus is a friend,
ama kuchagua rafiki.
or to choose a friend.
Amen.
Amen.
Na hii yote ilikuwa ni njia ambao kanuni ambao Mungu ametuelekeza
All this was the way the Lord was leading us
kwa sababu ya kumjua yeye sana,
so that we can know him well,
ili tuwe na amani
that we may have peace
na tupate kufanikiwa.
and be prosperous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kanuni yetu ya mwisho
And our last point
ilikuwa ni kutenda mema,
was doing good.
ndio ambao tutazungumza siku ya leo.
That is what we'll speak about today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwenda kujiuliza
You may ask yourself,
kutenda mema
to do good,
ni kitu gani?
what is that?
Amen.
Amen.
Taenda na maandiko, tutasoma kitabu cha Tito
We'll read Titus
3:1 hadi 8 hadi 9 please.
3:1 to 6.
Biblia yangu inasema Tito 3:1 hadi 8, wakumbushe watu kujinyenyekeza kwa watawala na watu wenye mamlaka, wawe watii na wepesi kufanya kazi yoyote halali.
Amen.
Wakumbushe wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wapole na wanyenyekevu kwa kila mtu. Maana kuna wakati ambapo sisi wenyewe tulikuwa wajinga, wakaidi, tukidanganywa na daima kutawaliwa na tamaa mbaya na anasa za kila aina. Tulikuwa tukiishi maisha ya uovu na wivu, tukichukiwa na watu na kuchukiana sisi kwa sisi. Lakini wakati wema na upendo wa Mungu Mwokozi wetu ulipodhihirishwa kwetu, alituokoa si kwa sababu ya matendo mema ya haki tuliyoyatenda, bali kwa sababu ya huruma yake. Alituokoa kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu. 6. Ambaye Mungu aliyetumiminia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Na tukishahesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele tunaotumainia. Neno hili ni kweli kabisa. Ninataka uyatilie mkazo maana haya, ili wale waliomwamini Mungu waone umuhimu wa kutenda mema wakati wote, maana mambo haya ni mazuri na tena ni ya manufaa kwetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nasoma kirefu kwa sababu ulisikie neno la Mungu.
I've read the Word of God so you can listen.
Maana ili tunakuja ni kukumbushana neno la Mungu.
For we come to remind each other the Word of God.
Jana tulikuwa hapa katika maombi,
Yesterday in prayers we were here.
tulifundishwa neno la Mungu katika kitabu cha Rome 6:1 hadi 12.
We were taught the Word of God from the book of Romans, chapter 6, 1 to 12.
Tuliambiwa kwamba kwa sababu tumehesabiwa haki na Mungu,
And we were told, because we're counted righteous by God,
Paulo anaendelea kusema kwamba tumehesabiwa haki ni kwa neema tu,
Paul speaks, saying that we are made righteous by grace.
na akakwenda kujiuliza,
And he asked himself,
je, kwa sababu tumehesabiwa haki kwa neema
because we are sanctified by the grace of God,
na neema ya Mungu iko katikati yetu ama ndani yetu, je, tuendelee kutenda dhambi ama la?
and the grace of God is among us and in us, should we continue to sin?
Lakini jibu ni kwamba neema ya Mungu ndio inatufundisha kutembea katika maisha matakatifu,
But the answer is, the grace of God teaches us to walk righteously.
maana imetutosha kule nje na imetuingiza ndani ya Yesu Kristo.
For it brought us outside and inside, inside the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Na huo ndio wema wa Mungu,
And that is the goodness of God.
huo ndio upendo wa Mungu kwa kutupenda sisi wanadamu, ni kwa sababu ametuthamini kuliko viumbe vyote.
That is the love of God. For loving us men is because he values us above every other being.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona maandiko matakatifu haya yanatupatia mambo mengi ambayo tunaweza kutembea nayo kama vile Wakristo
We see scriptures, they give us many things that we can walk with as Christians to be called kind.
ili tuitwe wema. Amen. Tunaambiwa kuheshimu wakubwa,
We're told to respect our elders, to respect the rulers with authority, the authorities of this earth, to not despise another, to be kind.
kuheshimu wenye mamlaka ya dunia, tusimtukane mtu, tuwe wapole. Hivi vyote tunaambiwa ni kwa sababu tuwe wema na tuishi maisha ya salama hapa duniani.
We're told all these things so that we can be good and live a peaceful life here on earth.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana unapoishi na salama na ndugu yako,
For when you live in peace with your neighbor,
unapoishi na salama na mtu mwingine,
when you live in peace with another person, I believe
ninaamini kwamba maisha yako yatakuwa salama hapa chini ya jua, na kuna siku moja utakwenda kumuona Bwana.
your life will be peaceful here on earth. And one day, you will see the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kanisa,
You know, church,
kutenda mema
to do good
ni neno ambalo liko upana sana.
is such a big word.
Amen.
Amen.
Kutenda mema sio kumpatia mtu tu kitu.
To do good is not just giving someone things.
Hata kwa jinsi unavyoishi na mtu,
Even how you're living with someone,
kwa jinsi unavyoongea na watu,
how you speak with people,
ni kutenda mema tayari.
that is also doing good.
Amen.
Amen.
Umetenda mema
You are doing good.
kwa vile unavyoheshimia watu wote,
How you respect everyone.
kama vile Tito anasema,
Just as Titus says,
unafanya kazi ya Mungu kwa bidii,
you do the work of God diligently.
unatenda mema.
You're doing good.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaweza kujiuliza kutenda mema ni nini?
You can say, what is doing good?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutenda mema
To do good or goodness is a fruit of the Spirit of God.
ama mema ni tunda la Roho Mtakatifu. Inapatikana katika kitabu cha Wagalatia
It is found in Galatians 5:22.
5:22. Hapo kuna matendo ama matunda ya Roho Mtakatifu.
Here there are fruits. They're the fruits of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Taona moyo mwema, wapole.
You will see a good heart, humbleness.
Haleluya.
Amen.
Hiyo yote ni mambo ya kutenda mema.
All these are fruits of the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kutenda mema
To do good
ni tabia ya Roho Mtakatifu.
is the fruit of the Spirit.
Biblia yangu inasema kwamba mahali pote Yesu alitembea, alitenda mema kwa sababu alikuwa ni mwema.
My Bible tells me that wherever Jesus went, he was kind because he was good.
Katika kutenda mema kuna kuya huruma.
In doing good, there is mercy.
Huwezi kutenda mema bila huruma ndani yako.
You cannot do good without mercy in you.
Na ile huruma inatokana na upendo wa kimungu ambao uko ndani yako ya mtu.
And that mercy comes from the love of God that is within a man.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Maana ya pili,
Second meaning,
kutenda mema ama mema
to do good or goodness
ni tabia ya kuzaliwa, inaweza kuwa ya kuzaliwa
it can be an inborn nature
au kujifunza kwa wazazi
or a learned nature from parents
au kwenye mazingira,
or from environment,
katika warafiki na watu wanaokuzunguka.
from your friends and those around you.
Ni tabia unaweza kujifunza pia.
It is a character that can be learned.
Kuna wengine walizaliwa wako watenda mema,
Others were born with goodness, and others,
na wengine ni tabia ya kuzaliwa na unaweza kujifunza
they learn to be kind from other people.
kwa mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na sote tunaitwa wanafunzi wa Yesu.
And we're called students of the Lord,
Ina maana tunahitaji kujifunza kwa Yesu.
meaning we must learn from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuangalia vitu vitatu katika kutenda mema.
We'll look at three things in doing good.
Itatuelekeza vizuri kabisa hizi njia tatu.
These three ways will lead us accordingly.
Na tutajua hawa watu watenda mema ni watu wa aina gani.
And we'll know the types of people who do good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nahitaji sasa wale watu tatu wafike hapa.
I would like three people to come forth.
Nahitaji watu tatu, vijana watatu.
Three people to come forth, please.
Jamani, mnakatana baraka? Oh my God. Asante.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa vijana watatu,
These three people,
huyu nitampa jina mtenda mema, uoneshe hivyo.
I'll call them one who does good.
Huyu nitampa jina, huyu ni mpokeaji, anapokea mema, na huyu anakumbuka mema.
This one is a receiver. They receive the good. And this one remembers the good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa watu watatu hawa
These three people,
ndio aina za watu
they're types of people
ambao tunaishi nao katika duniani.
that we live with on this earth.
Amen.
Amen.
Tunakwenda kuona mtenda mema.
We see the one who does good.
Amena.
Amen.
Mtenda mema ni mtu anayetoa,
The perpetrator of good is one who gives.
anaonesha huruma kwa watu,
They show mercy to people.
anaweza kutoa vitu vyake,
They can give their wealth
aidha anaonesha mambo mema ya tabia zake njema kwa watu.
or be good in their nature.
Huyu anaitwa mtenda mema, yaani ni mtoaji na abagui wala achague kitu, anatenda mema tu kwa watu wote.
This person is called one who does good. They are a giver. They do not discriminate nor choose. They do good to all people.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Tunaona huyu mtu wa pili
The second person
ni mpokeaji, anapokea mema.
is a receiver. They receive the goodness.
Watu wanaotenda mema wanamtendea, yeye anapokea, anatia kwenye mfuko wake.
From people who do good, they do good to them, and they receive it, and they put it in their pockets.
Watu wanaofanya vizuri, naye anakwenda kuchangia kabisa, sema amena, anapokea.
Those who do good, they say amen, and they receive it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini asitaki naye kutoa kutenda mema,
But they also do not want to do good.
lakini anapokea tu.
They just receive.
Huyu anaitwa mpokeaji.
This one is called a receiver.
Amen.
Amen.
Mtu wa tatu anaitwa mkumbuka mema.
The third person is called the one who remembers good.
Huyu ni mtu ambaye
This is the person
anarudisha mema kwa mema,
that returns goodness with goodness.
akumbuke mabaya, lakini anakwenda kurudisha mema
They don't remember the bad, but they receive and return the goodness with goodness.
katika mema. Tabia ya huyu mtu inaitwa, jina lake anaitwa asante ama shukurani.
The nature of this person is called, their name is called thank you. They have thanksgiving.
Ndio jina la huyu mtu wa tatu.
That's the name of this third person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume
the Bible tells us in the book of Acts,
20
Acts 20,
34 35. Act 20 34 35.
Amen.
Nitamalizia tu na mstari wa mwisho.
I would only read the last verse.
Nasema kwamba kumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Amen.
Amen.
Utamalizia nyingine ya yulu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inatupatia Mzuri sana.
This gives us a good direction
sisi kama watumishi wa Mungu aidha wa Kristo
as people of God or Christians
kwenda kumjua Mungu katika kutenda mema.
To know God in doing good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inatupatia mwelekezo mzuri wa kumjua Mungu na kuonesha huruma ya Mungu kwa watu wote kwa kutenda mema.
It gives us a good direction to know the Lord and to show the mercy of God To everyone in doing good.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, church.
Tutakwenda kuona mfano.
We'll look at an example.
Maana tumekwisha kuona watu watatu.
For we've seen three people.
Tutaangalia sasa mfano
Now we'll examine an example
katika kitabu cha Samueli wa pili
from 2 Samuel
9:6-10.
chapter 9 verse 6 to 10.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Mfano huu ni mfano wa Daudi
This example is an example of David
na mtoto wa Jonathan.
and the son of Jonathan.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulijifunza last week tukasema kwamba
Last week we said
Daudi alikuwa rafiki wa Jonathan.
David was a friend of Jonathan.
Na Jonathan alimtetea Daudi kwa kiwango kikubwa.
And Jonathan defended David greatly.
Na mpaka pale Daudi alifika
Until the point David won the was victorious
kuwina hiyo vita na kukaa katika kiti cha ufalme.
and was able to ascend to the throne of king.
Ilikuwa ni kwa sababu Jonathan
It was because Jonathan
alikuwa rafiki mwema kwa Daudi.
was a good friend to David.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Wakati Daudi
When David
alikaa kwenye kiti cha ufalme,
sat in the throne,
ilikuwa ni kipindi kizuri kwa Daudi.
it was a good time for David.
Ilikuwa ni kipindi kizuri sana kwa Daudi.
It was a very good time for David.
Maana ukitaka kutambua mtu mwema,
Because if you want to know a good person,
ukitaka kujua mtu mzuri,
if you want to know a good person,
uchunga ule mtu awe kwenye fasi ya madaraka.
wait for them to be at a place of power.
Ule mtu akikuwa kwenye fasi ya madaraka,
When that person is at a place of power,
utamjua kama ule mtu ni mzuri ama ni mbaya.
you will know if they're truly good or truly bad.
Hawezi kumjua tu mtu hivi hivi tunakutana naye sokoni.
You won't just know them like this without anything.
Akipewa nafasi na Mungu,
When they're given a position by God,
hapo ndipo utamjua kama huyu ni nani.
that is when you'll know their true appearance.
Amena.
Amen.
Hauwezi kumjua mtu
You cannot know a person.
kama ni mwaminifu. Mfano mwingine, kama usiyempatia pesa,
For example, if they're faithful, if you do not give them money and give them money to take care of, you will call them faithful after they are faithful.
anachunga ile pesa vizuri, ule utamuita ni mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Amena.
Amen.
Mtu akipata kitu,
When one receives something,
njo hapo utamjua sema huyu mtu ni mzuri ama ni mbaya.
that is when you can measure whether they're good or bad.
Maana kuna watu wengi
Because there are many people that want to receive goodness,
wanataka kupokea mema, lakini hawataki kutenda mema.
but they don't want to do good.
Wakipata vitu vizuri wanapokea mema,
When they receive good things,
wanaotaka makucha, wanaota makucha, wanakuwa watu tofauti.
they grow nails. They become different.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Bwana Yesu aturumie.
The Lord have mercy.
Lakini Daudi wakati alipokuwa kwenye kiti cha position ya ufalme,
But David, when he was in the position of king, he remembered
akakumbuka jamaa ya Sauli.
a friend, the family of Saul.
Hallelujah.
Amen.
Akasema, malgré Sauli alikuwa ni winda niue,
And he said, despite Saul seek me to kill me,
lakini mtoto yake mmoja Jonathan alinitendea mema.
but his one son Jonathan did good to me.
Akakumbuka Jonathan.
He remembered Jonathan.
Akauliza watu wenyewe walikuwa wanatumika na Daudi.
And he asked the people that were working with David.
Akasema katika hii familia hakukubakiaka hata mtu mmoja katika familia hii.
And he said, in this family, was there no descendant from this family?
Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kukaonekana mtumishi moya anayeitwa
And there was one servant called Ziba.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia Daudi, yupo mwana wa Jonathan anaitwa nani?
And who said to David, there is a son, there is a son of Jonathan by the name of Mephibosheth.
Mephibosheth. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina Nijifunze zaidi.
I must learn this name.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord help us.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Huyu Mefiboshethi alikuwa ni mwana wa Jonathan, mjukuu wa Sauli, mjukuu wa Sauli,
Mephibosheth was the son of Jonathan, a grandchild of Saul.
na alikuwa kilema wa miguu yote mbili.
And this man was lame.
Hakuwa mtu anatembea vizuri, alikuwa anatembelea mabeki.
He was not able to walk well. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati huo Daudi anapokuwa kwenye kiti ya ufalme, Daudi akakumbuka mema.
When David ascended on the throne, David remembered the goodness.
Daudi akasema, haiwezekani nikae kwenye kiti cha ufalme na kuna ambaye alisababisha nikae kwa kiti.
And David said, it is not possible for me to sit on this throne, and there is one who caused me to be here.
Malgré Mungu aliniahidi, nikapakwa mafuta na Samueli, lakini ilibidi Mungu atafute mtu wa kunivusha,
Despite the Lord promised me, and I was anointed by Samuel, but the Lord found a man to cross me over, and that man was no other but Jonathan.
na yule mtu sio mwingine, alikuwa ni Jonathan. Eske hakuna mtoto wa Jonathan alibakia?
Is there not a son of Jonathan or a relative or a relative of this family that I may do goodness to them?
Ama mtu yeyote tu alibakia katika hii familia ili nipate kumtendea mema? Bwana Yesu asifiwe.
The Lord help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Mema ni akiba.
Goodness is,
Haleluya. Na ubaya ni akiba.
amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Unapotenda mema,
When you do good,
unapanda mbegu.
you're planting a seed.
Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia 6:7 aseme msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
The Bible says in Galatians 6-7, do not be deceived. The Lord cannot be mocked. For whatever one sows, they will reap.
Maana amina,
Because what you sow is what you reap.
unachokipanda wewe ndipo unakwenda kukivuna. Usitarajie kupata mema wakati wewe hujapanda mema.
Do not expect goodness when you have not planted goodness.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Unapotenda mema unatoa tu, uko kama vile mtu poteza.
When you do good, you are giving. You are as a person who has lost.
We kazi yako ni kutoa tu, unatendea watu mema, uko na pana tu.
Your job is to give. You just do good. You just give.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba tusipozimia mioyo tunakwenda kupokea yale mema ambayo Mungu ametutenda, tumetenda kwa watu.
The Bible says, when we do not grow weary, we will receive good. The goodness that the Lord gives to men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipozimia mioyo tunakwenda kutendewa mema.
When we do not grow weary, we will be done good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mema tulitenda.
From the goodness we did.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, unaanza kuona utofauti wa watu watatu.
Beloved, you will see the difference between three people.
Haleluya. Biblia inasema kwamba unapotenda mema, aseme uko sasa unakamata kitu unatupa kwenye maji, inaenda, lakini kuna siku Mungu anayekumbuka mema anakumbuka mema.
The Bible says, when you do good, it's like you're taking something and you're throwing it away in the water, and it goes. But there is a day, God who remembers good, he will remember the good.
Mema ambayo Jonathan alifanya kwa ajili ya Daudi, Mungu alikwenda kuikumbuka, akamuweka Daudi pressure ya kumtafuta mtoto wa Jonathan ili apate kumtendea mema.
The goodness we do because of David, God remembered, and he put pressure on David to find the son of Jonathan so that he can do kindness to him.
Biblia inasema kwamba unapotenda mema hautende kwa ajili yako peke yako, unatenda kwa ajili hata ya kizazi chako.
The Bible says, when you do good, you are not just doing it for yourself, but you are doing it for your descendants.
Unaokoa kizazi chako, unaokoa watoto wako, maana wakati hautakuwa hako, Mungu mtenda mema anayekumbuka mema anakwenda kukulipa kwa sababu ulitenda mema.
You are saving your generation. You are saving your children. Because when you'll no longer be there, the one who do good, the one who remembers good, he will repay because you did good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatutendi mema kwa sababu aseme tutendewe sisi, lakini tunatenda mema kwa sababu ni shurti ya Mungu, maana yeye ndiye kumtenda mema na anaweka hiyo kitu ndani yetu kwa sababu tuwatendee watu wote mema, na yeye anayolipa mema anakwenda kulipa kwa mtu.
We do not do good but we do good because it is an instruction of heaven. For he is the do, and he has put this in us so we can do good to others. And he who repays will repay us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mahali pote unaotembea, iwe kwenye kazi, jaribu kutenda mema.
Listen, everywhere you go, whether it is your job, try to do good.
Haleluya. Jaribu kuwa mtu mwema.
Try to be a good person.
Usikuwe msumbufu kwa supervisor wako.
Don't be a troubling person to your supervisor.
Usikuwe msumbufu kwa mwenzako.
Don't be troublesome to your friend.
Haleluya.
Amen.
Maana yale uko nafanya itakurudia maradufu.
For what you are doing will return to you double.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Mahali pote unatembea kwenye Jamii, wana wa kuomba, onesheni matendo mema, muwe wapole kama ua, ongea na watu vizuri, jibia watu vizuri.
Wherever you go in family, people of Kuomba, show good, be humble like a flower. Speak to people well. Answer good to people.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mtu mwenye dharau, Biblia inamuita hana na akili.
One who despises, the Bible calls them foolish.
Mtu mwenye kuna dharau watu wengine, Biblia inamwambia huyu hana na akili.
One who despises others, the Bible calls them foolish.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu anadharau mtu.
Because they despise others.
Ukidharau mtu, na wewe ni mtu, unajidharau peke yako.
When you look down on someone else, you are also a person. You're despising yourself.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ukiangalia image ya,
When you look at your image,
ukiangalia na sura ya mwenzako,
when you look at someone else's image,
una kila sababu ya kutenda mema kwa mtu mwingine.
you have every reason to be good.
Haleluya.
Amen.
Una kila sababu ya kutenda mtu kwa mtu mema kwa mtu mwingine.
You have every reason to be kind.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Daudi akasema kwamba mimi
David, he said, me,
hapa kwenye niko
where I'm at,
Mungu ameniweka, lazima nitendee mtoto wa Jonathan mema.
the Lord has situated me here. I must be kind to the son of Jonathan.
Akamwambia huyu Mephibosheth, tangu sasa utakaa ndani ya nyumba yangu, utakula na mimi meza moja.
And he said to Mephibosheth, from now on, you will sit in this house. You will eat with me the same table
Haleluya. Siku zote za maisha yako, na vitu vyote vya baba yako, vya babu yako Sauli
all the days of your life, and everything of your father Saul that was taken,
vilipokuwa vinanyang'anywa, vyote ninakwenda kukurudishia wewe.
I return it to you.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na nitatafuta watumwa watakwenda kusaidia na kulima hii mashamba yote na kukusaidia, lakini wewe kwenye mimi nitakula na wewe utakula.
And I will find servants that will help you. But you, wherever I will eat, you will be there as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Sijui kama naongea na mtu hapo nasikia neno la Mungu.
Hallelujah, Church of God. When you hear the word of God, amen.
Haleluya. Akasema mahali meza pangu na wewe utakula hapa.
He said, on my table, you will also be there.
Huyu Mephibosheth akasema, maskini wa Mungu, mimi mtu kama mbwa, lakini ninaogotwa na kuwekwa kwenye kiti cha mfalme ili nianze kula na huyu mfalme kwa ajili ya mema ya baba yangu.
Mephibosheth, he said, a man like a dog, but you have picked me up and put me on the seat of a king so that I can eat with the king because of the kindness of my father.
Arapashenderebosheka.
Amen.
Haleluya. Tuwatendee watu wote mema.
Let's be kindness to all people.
Hatujue Mungu ataurudisha kwa njia gani.
We don't know how God will return it.
Wakati unapotenda mema, haleluya, wakati unapotenda mema, kuna wakati unaonekana kama vile haufanyi chochote, haufanyi chochote.
When you do good, amen. When you do good, there is a time it seems like you're not doing anything. Like you're not doing anything.
Mwache mahali hapo, mwache hapo, mwache hapo, mwache hapo, mwache hapo, atulie.
Amen. Amen. Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Haleluya. Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu, nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
The power of the Lord is here.
Haleluya. Unaonekana kama haufanyi chochote katika kutenda mema, uko unatoa tu.
It seems like you're not doing anything. In doing good, you're just giving.
Kuna madeception ya mingi.
There are many deceptions.
Kuna watu watakudharau.
There are people who despise you.
Kuna watu watakuambia seme weye.
There are people who will tell you that you, amen, you're not worthy.
Haleluya, haufai. Kuna watu watakurudishia mabaya badala ya mema, lakini Mungu mwaminifu kazi yake ni kurudisha.
There are people who pay badness instead of good. But the God who is faithful, his job is to pay goodness.
Anakuweka kwenye meza ya Daudi, anakuweka kwenye meza ya Daudi kwa sababu ulitenda mema.
He puts you at a table of David. He seats you at the table of David because you did good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mama mahali hapa, naongea na mama mahali hapa, naongea na mwanamke mmoja mahali hapa.
Am I speaking to a woman here? Am I speaking to a woman here? Am I speaking to a woman here?
Unapotendea watoto wako mema, unapotendea mume wako mema, hautendi kwa ajili ya mume wako, lakini unatenda juu ya kizazi chako.
When you do good to your children, when you do good to your husband, you are not doing it for your husband, but you do it for your children.
Acha nikwambie mwanamke uliye mahali hapa, tenda mema wakati wowote, tenda mema wakati wowote kwa ajili ya kizazi chako.
Let me tell you, woman who is here, do good every time. Do good every time because of your generation.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiangalie mume wangu alinitendea nini.
Do not look, my husband did this.
Usilipe mabaya kwa mabaya.
Do not repay badness with bad.
Tenda mema kwa ajili ya watoto wako.
Do good for your children.
Aliyeteseka na watoto ni wewe.
The one who suffered with their children was you.
Aliyekaa na watoto miezi 9 mtumbo ni wewe.
The one who carried them is you.
Kwa ajili ya watoto wako, tenda mema kwa baba yao.
Because of your children, do good for your children.
Kwa ajili ya watoto wako, tenda mema ili upate kurudishiwa mema.
Because of your children, be kind so that you can be repaid kindness.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mzazi yeyote mahali hapa.
Am I speaking to a parent here?
Awe mzazi mwanaume awe mwanamke.
Whether a man or woman, do good.
Tenda mema kwa ajili ya kulinda kizazi chako.
Be kind to protect your family.
Haleluya. Usibague mtu.
Don't discriminate.
Tenda mema kwa watu wote.
Be kind to all people.
Haleluya.
Amen.
Usipozimia moyo, Mungu atakulipa.
When you do not grow weary, the Lord will repay.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kauli moja.
There is one saying.
Haleluya. Watu wanapenda kuangalia watoto.
People love to look at children.
Wanasema watoto, huyu mtoto yuko na tabia mbaya.
Say this one has a bad behavior.
Lakini wapendi kuangalia wazazi.
But they don't want to look at the parents.
Eske wazazi ulitenda vizuri?
As a parent, did you do good?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka kwamba kama mzazi, mambo yote unatenda ni mbegu kwa watoto wako.
Know that as a parent, everything you do is a seed for your children.
Ni mbegu kwa jamii.
It's a seed for the family.
Ni mbegu mahali pote uendapo.
It's a seed everywhere you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tenda mema upate kutendewa mema na wewe.
Do good so that you can be repaid good.
Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
What one plants is what they will reap.
Ukitenda mema utalipwa mema.
When you sow goodness, you will be repaid goodness.
Ukitenda mabaya utalipwa mabaya.
When you plant bad, you will be repaid bad.
Kuna wakati moja, haleluya, nilitendea mtu mema akanirudishia mabaya.
There's a time I did something good for a person, and they repaid bad.
Nilikunja magoti nikamwita Mungu.
I called upon the Lord, and I said to God, this is not mine.
Nikamwambia Mungu, hii sio fungo langu mimi. Hii sio fungo langu.
This is not my fold.
Neno lako linasema ukitenda mema na wewe unalipwa mema.
Your word says, when you reap so good, you will be repaid good.
Kwa nini mimi nirudishiwe mabaya badala ya mema?
How come I've been reaped bad instead of good?
Mungu akaniambia, mimi sipatie mtu kile anachokiomba, lakini napatia mtu kile anachokistahili.
The Lord said, I do not give someone what they ask for, but I give them what they are worthy of, and I will give you what you are worthy of.
Na mimi nitakwenda kukupatia kile ambapo unakistahili katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sio kile kitu kile unaomba sio Mungu anaweza kukupa.
Amen. It's not what you ask for that God gives you, but God gives you what you can manage.
Mungu anakupatia kile kinachokukustahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu iko nalipa ile mema kwa njia nyingine.
So God, He pays in other ways,
Uko na expect kujua kwamba yule uliyetendea mema njoo atakurudishia.
saying what you did is what you'll be repaid.
No, pengine yule hawezi kukurudishia, lakini Mungu anaweza kurudisha kwa njia nyingine ambayo usiyejua.
No. Sometimes there won't be a repayment, but God can pay you in a different way that you won't even know.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Pigia huyu Yesu makofi basi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Sikiliza mzazi wote maliko hapa.
Listen, every parent here.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na watoto
When you have children,
lazima uwaoneshe mema.
you must show them the word.
Ukiwa na mke wako lazima umtendee mema.
If you're with your wife, you must be kind.
Maana hata pale ulipo ni kwa ajili mke wako alipambana.
Because where you are is because your wife fought.
Mke mema. Ukiwa na mke wako, kumbuka hata mema moja alikutendea,
When you're with your husband, remember even one good thing they did and forgive them and help them.
ukapate kumsamea, ukapate kumsaidia. Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Nakwambia hii ni message Mungu amenipa niseme na wewe.
I tell you, this is a message the Lord has given me for you.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo naomba kwa huruma za Mungu watendee watu mema, hata wanaowauzi waombee mema.
So I ask, for the mercy of God, be kind to all people, even those who trouble you. Pray goodness for them.
Haleluya.
Amen.
Ndipo thawabu yenu itakuwa kubwa mbinguni.
That is when your gift will be increased.
Anayelipa kisasi ni Mungu, sio wewe.
The one who makes revenge is God.
Ni Mungu ndiye analipa kisasi.
Is God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Utaona msichana ama dada ama kaka anasema, mimi siwezi nikaoa msichana mwenye ashazala,
You'll see a woman or a man saying, I can't marry a woman who has a child.
kwa sababu ashazala mimi siwezi nikamuoa.
Because they have a child, I can't marry them.
Lakini muulize yeye anatoka na wanawake wangapi na mamimba ngapi ambayo inaharibika huko nje iko na fichama.
But ask how many women they've gone out with and how many pregnancies they've hidden.
Lakini anasema kwamba mimi siwezi kaoa mwanamke ashazala, mimi nataka nioe mpaka bikira.
But they say, I can't marry a woman who has a child. I must marry a virgin, they say.
Wewe mwenyewe hauna bikira.
You yourself is not a virgin.
Sasa unapendaje kuoa bikira na wewe hauna bikira mwanaume?
How can you want to marry a virgin when you're not a virgin?
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Unapendaje kuoa kitu kizuri na wewe hauna mzuri?
How can you want something good when you are not good?
Unapendaje kuikaa na watu wazuri na wewe hauna mzuri?
How can you want to be with good people when you're not good?
Lazima kwanza wewe utende mema, na ndipo hiyo mema yatakurudishia.
First, you must do good, and that is when that goodness will be repaid.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone? Amen.
Olela ke olia.
Say that one.
Huyo mtu yuko mubaya.
That person is bad.
Ako basona.
They're very bad.
Sasa uko nasema ako basona. Wewe ndio mzuri.
You're saying that person is bad. Are you good?
Wewe ndio mzuri.
Are you good?
Unaeneza mambo
Are you fulfilled in every way?
au kuna vitu ambao naomba na wewe utengenezwe.
No. There are other things that you need to work on.
Na ujue kwamba neno la Mungu linakuja kukutengeneza leo.
And know the word of God fixes you.
Usitarajie kupokea pokea mema.
Do not just want to receive good.
Usitarajie kutendea tendewa mema.
Do not just want to be done good.
Na wewe unapaswa kutenda mema.
But you must also do good.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama uko baba wa nyumba, uko natoka nje ya ndoa, unaenda kuchiti na watoto wanawake, kumbuka kwamba na watoto wako hivyo hivyo watu watatoka nao nje.
Praise the Lord. When you are the man of the house and you're going outside of your marriage and cheat with women, know that the same thing, the people will also cheat on your children.
I'm telling you.
I tell you,
Mpaka ulombe toba ile ya kweli.
you must seek true repentance.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Kama uko mama unatoka nje ya ndoa na watoto wako hivyo hivyo, Mungu atalipa.
If you are a woman going outside of your marriage, your children will do the same. God repays.
Acha kulaani kizazi.
Stop cursing your generation.
Tenda mema.
Do good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unasema kwamba mimi ananiharibia mtoto.
You say, they have destroyed my child.
Wewe katika ujana wako uliharibu wangapi?
You in your youth, how many people did you destroy?
Lakini haujaomba msamaha.
But you've not sought repentance.
Leo Mungu anataka usombe, uombe msamaha, utubu na uache.
God wants you to repent and leave so your life can change.
Ili maisha yako ibadilike. Ili maisha yako yawe mema.
So your life can be good.
Usitarajie kutendewa mema wakati wewe hujatenda mema.
Do not just want goodness when you have not done good.
Lazima wewe kwanza uanze mema,
You must first start good,
na kisha mema itakurudia wewe.
and the goodness will be repaid.
Apandacho mtu ndicho anakachokivuna.
What one plants, what one sows, they will reap.
Ukipanda kalanga ni kalanga.
When you sow peanuts, it's peanuts.
Ukipanda mahindi ni mahindi.
When you sow corn, it's corn.
Usitarajie wewe kutendewa mema na wakati wewe hupendi kutenda mema.
Do not want to be done good when you don't do good and you don't want to repent.
Na kutubu hupendi kutubu. Lazima utubu na uache.
You must repent and leave it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema sisi wote tuliokolewa ni kwa neema ya Mungu.
The Bible says we were saved by the grace of God.
Tunafanywa haki kwa neema ya Mungu.
We are made righteous by the grace of God.
Sio kama tulitenda mema, lakini kwa huruma ya Mungu.
Not because we did good, but by the mercy of the Lord.
Ndio kwa maana tunaitwa kuwa wema.
That is why we are called good, righteous.
Ndio kwa tunaitwa wenye haki.
That's why we're called righteous.
Hatukuchangia chochote.
We didn't add anything.
Amen.
Amen.
Hukumu ile ile ambayo uko na hukumia ndugu yako ndio ile ile itakurudia wewe.
The same punishment that you're condemning, the same condemnation you're condemning your friend will return to you.
Lakini neno la Mungu linakuwa kwa sababu Mungu anakupenda.
But the word of God says, look, God loves you.
Leo iko nakumbuka mema yako.
Today he remembers your good.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Pray amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana. Watu wengi wanataka kuhukumiana sana.
Many people want to judge others.
Kwenye hakuna kitu kinatoka kitu.
Where there is nothing, they create a problem.
Kwenye hakuna mambo kinatoka mambo.
Where there's no problem, they make problems.
Huko nje huko vitu vya mingi. Lakini ujiulize, kwanza muongo, mchawi, mwizi, mwenye woga, mtukanaji, sehemu yake ni wapi?
Outside, there's many things. But ask yourself, the witches, the thief, those who, the gossips, where is their place?
Jehanamu.
Hell.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye alisengenya wote, sehemu yake ni wapi?
And the one who gossiped, this is the same place as the witch.
Sawa sawa na mchawi, jehanamu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuwe watenda mema.
Let's be kind.
Tusitarajie tu kupokea pokea.
Let's not just want to receive.
Amen.
Amen.
Lakini tuwe watu wa kutoa.
But let's be people who give.
Eri ya kutoa inashinda ya kupokea.
The blessing of the one who gives is more than the one who receives.
Amen na kanisa la Bwana. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Lengo
The purpose
la kutenda mema
of doing good.
na faida yake tasoma katika kitabu cha Ufunuo.
We'll read Revelation.
Haleluya. Lengo la kutenda mema.
The purpose of doing good.
Revelation, Ufunuo 22 12 13 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake.
Revelation 22.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza tena wa mwisho. Amen.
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 Yesu anakuja.
Jesus comes.
Anakuja kulipa mema yale ambayo ulitenda.
He come to repay goodness that you did.
Sikiliza nikwambie, kuishi maisha mema haikuwake juu ya kwenda mbinguni tu.
Let me tell you, to live a life of goodness is not just to go to heaven,
Inakuwaka na hapa kwenye huko duniani uwe na amani.
but it is also where you are here on earth.
Amen. Maana mbinguni unajitengenezea peke yako, kwenda mbinguni ni wewe hapa hapa.
Because in heaven, you prepare it based on how you live here on earth.
Kisi uko naishi hapa. Amen. Ukiishi na watu vibaya,
When you live bad with other people,
amen. Ukikuwa mtu wa kutendea watu vibaya,
when you're someone who only does bad things to others, Jesus comes to repay you.
Yesu anakuja kukulipa mema yako na vibaya vyako atalipa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Yesu anakuja na ujira wake kumlipa yeyote sawa sawa na matendo yake.
Jesus comes to repay everyone according to their deeds.
Haleluya. Aseme kila neno lote litakuwa wazi.
It says everything will be open.
Mambo yote yatakuwa peupe siku ile.
Everything will be clear on that day.
Haleluya. Mimi nakwambia hii kamera unaiona hapa, hiki kitu hapa.
I tell you, this camera, this thing you see up front,
Bwana Yesu asifiwe. Ni kidogo sana kwa kamera ya mbinguni.
is small compared to the camera of heaven.
Amen. Kila neno ambalo ulisema au kulitubu, kuna wakati Mungu litatolewa hesabu.
Every word you spoke that you did not repent of, there will be a time it will give an account.
Yesu Kristo anakuja kulipa mema.
Jesus Christ is coming to repay.
Yesu Kristo anakuja kulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake.
Jesus is coming to repay every person according to their deeds.
Tusidanganyane.
Let us not be deceived.
Mungu wetu haziakiwi.
Our God cannot be mocked.
Apandacho mtu ndio atakaokivuna.
Whatever one reaps, they will sow.
Hallelujah.
Whatever one sows, they reap.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, tuishi maisha mema.
Church, let's live a life of goodness.
Tuishi maisha ya upendo.
Let's live a life of love.
Tuishi maisha ya kusameana.
Let's live a life of forgiveness.
Tuishi maisha ya kuheshimiana hata huko nje.
Live a life of respect outside.
Kwa sababu wakati unaheshimia wengine, na wewe utaheshimiwa.
Because when we respect another person, you will also be respected.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to someone?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unadharau mtu, expect kudharauliwa siku moja.
When you despise another, expect to be despised one day.
Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tenda mema ili ulipe mwema.
Do good so that you can be repaid.
Maana mema ni akiba. Unaweka pesa kwenye saving yako.
You put your money in your savings because one day it will help you.
Kwa sababu siku moja itakusaidia. Ndio mtu anayetenda mema anaweka pesa kwenye saving yake.
That is like the person who does good. They put money in their savings.
Kuna siku moja hiyo pesa kazi itaisha.
One day that money will help them.
Ile pesa itamsaidia. Atalipa nyumba na ile pesa kwa sababu alichunga.
They will pay house with that money because they saved it.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwatendee watu wote mema.
Let's be kind to all people, for Jesus is coming to repay.
Maana Yesu anakuja kulipa. Haleluya.
Amen.
Kila mtu sawa sawa na matendo yake.
Everyone according to their deeds.
Haleluya. Aseme msipozimia mioyo mtakwenda kulipa.
Amen. Said if you do not grow weary, you will be repaid.
Mungu atakwenda kulipa.
The Lord repays.
Ndugu mpendwa, Mungu anakumbuka, anakuja kukumbuka mema yako.
Beloved, God remembers. He comes to repay good.
Mungu anakuja kukumbuka mema yako.
The Lord comes to remember your good.
Najua kuna wengi katikati yenu, wengi walitendewa mema na wengi hawakutendewa mema.
I know there are many of us that bad things were done to you. Amen.
Lakini yote anayejua kutenda mema vizuri ni Mungu peke yake.
But all things, the one who does good is Jesus alone.
Haleluya.
Amen.
Aliyekumbuka Jonathan, mtoto wa Jonathan, akukumbuke na wewe basi.
The one who remembered the son of Jonathan, may he remember you as well.
Akukumbuke na wewe basi.
May he remember you as well.
Katika kizazi chako Mungu akumbuke.
In your descendants, may God remember you.
Katika jina la Yesu wa Nazareti.
In Jesus' name.
Hata kama mtoto yuko anafanya vibaya, lakini Mungu akumbuke mema yako tu.
Even if your child is doing bad, may the Lord remember your goodness and do good to that child in Jesus' name.
Hamtendee huyo mtoto mema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo mema kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it in Jesus' name.
Pokea katika kizazi chako.
Receive it in your generation.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
I say receive it in Jesus' name.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana kama Mungu alikumbuka mema
Because when God remembered the goodness of Jonathan, he can also remember your goodness.
ya Jonathan, anaweza kukumbuka na yako. Hallelujah.
Amen.
Mema moya tu inaweza kukutetea kwa mbele ya Mungu.
One goodness can defend you before the Lord.
Kumbuka wakati
Remember the time
Ibrahimu alikutana na malaika, wako wanaenda kuunguza Sodoma na Gomora.
Abraham met the angel. They were going to destroy Sodom and Gomorrah.
Ibrahimu aliuliza maswali pale.
Abraham asked the question.
Akasema, Baba, pakakuwa watu hivi unaweza kuchoma?
And he said, Father, people like this, if there were many people like this, would you destroy?
Akasema hapana.
He said, no.
Kukikuwa tu watu 10 ndani ya kanisa wema na wengine wote wanapona kwa jina la Yesu Kristo.
If I find 10 people in the church who are good, they will be healed in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema hapana. Wakiwa tu 10 sitaunguza Sodoma.
God said, no. If I found 10, I won't destroy it.
Siwezi kuunguza Sodoma maana kuna watu wema katikati yao.
I won't destroy Sodom because there are good people in it.
Bwana akukumbuke kabisa.
The Lord remember you.
Nasema Mungu akukumbuke.
I say, may the Lord remember you.
Mungu akukumbuke leo.
May the Lord remember you today.
Alivyomkumbuka yule Yonathani.
Just as he remembered Jonathan, may he remember you and take you to the seat of throne, to the throne.
Kumbuke leo. Akupandishe katika kiti cha ufalme. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Katika mwezi huyu ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu.
In this month, it is a month to be remembered by God.
Ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu.
It's a month to be remembered by God.
Ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu.
It is the month we are remembered by God.
Yamkini umesikia neno hili.
If you hear this word, the God who does good, he remembers your goodness, just as he remembered the goodness of Jonathan.
Mungu mtenda mema amekwenda kukumbuka mema yako alivyokumbuka mema ya Jonathan. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu
I remember a servant of God, Joseph.
Joseph aliuzwa na wandugu zake.
He was sold by his friends.
Hallelujah.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni njia ya Mungu kumpeleka kwenye ikulu ili awe msaada kwa jamaa yake.
But that was a way for God to take him to so he can be a help to his family.
Kuna vitu ambavyo unatendewa na ndugu yako, unatendewa na rafiki yako, ni njia tu ya kukupeleka kwenye ikulu, ni njia tu ya kukupeleka kwenye fasi njema, ni njia tu ya kukupeleka kwenye ikulu.
There are certain things that a friend can do to you, that a family can do to you. But it is a way to exalt you. It is a way to take you to a good place. It is a way to exalt you.
Usimchukie ule ndugu yako, umsamehe, kwa sababu ile ni njia tu unaenda next level.
Do not hate your neighbor, but forgive them. Because that is just the way to take you to the next level.
Mungu amekukumbuka katika mwezi huu.
That God remembers you in this month.
Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Receive in Jesus' name.
Rimandaраbosheka. Huyu mtumishi wa Mungu Josefu,
Servants of God, Joseph, when God
wakati Mungu alimpeleka kwa Potifa,
took him to Potiphar,
Potifa mke akamchanganya.
his wife deceived him.
Sio yoyote anayekutendea vibaya ndiyo mubaya jamani.
Not everyone who does you bad is bad.
Kuna mtu mwingine vibaya vinakuja tu, hili ni njia tu ya Mungu iko anataka kukupenya ufike mahali fulani.
Others just bring badness. But that is the way God wants to take you to the next place.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Akapelekwa kwenye prison.
He was taken to prison.
Huyu mke wa Potifa
The wife of Potiphar,
asingemtamani Joseph,
if he had not desired Joseph,
Joseph asingeenda kwenye prison.
Joseph would not have been imprisoned.
Na kule kwenye prison ndio kwenye alienda kufunda, kufundishiwa.
And in prison, that is what he learned. He was taught.
Maana alikuta watumishi wa Farao walikuwa mule wanafungwa, walianza kumpatia ma strategy ya kwenda kwenye ikulu.
Because he found servants of Pharaoh there. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wote anayekutendea vibaya ndio ni mubaya.
Not everyone who does bad things to you is bad.
Kuna vingine vibaya vinakuja ili ujifunze, ukue na uendelee mbele.
There are other things that are bad that come. So you can learn, you can mature, and you can progress forward.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimchukue yule, usimchukie jirani yako, usimchukie ndugu, lakini kumbuka Yesu alikuonea huruma,
Do not take that person. Do not hate your neighbor. Do not hate your family member. But remember, Jesus saw mercy
akatenda mema kwa ajili yako, akakusamehe.
and he did good for you. He forgave you.
Umeokolewa tu, sio kwa matendo mema, lakini ni kwa neema ya Mungu.
You were saved by the grace, not by your righteous deeds, but by the grace of God.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Vijana wangu mtaenda kuikaa pale.
You can sit down.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Asante Mungu kwa neema yako.
Thank you, Jesus, for your mercy.
Ukamtie nguvu mtoto huyo.
Amen.
Simama na uangaze kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Amen. Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mema yako imekumbukwa leo.
Your goodness is remembered today.
Yesu rafiki iko mahali hapa.
Jesus, a friend, is here.
Anakumbuka mema yako.
He remembers your goodness.
Bwana Yesu asifiwe. Tendea watu wote mema.
Be kind to all people.
Usitarajie tu kupokea.
Do not just want to receive.
Ukitaka kupokea utapokea, utapata mema.
If you want to receive, you won't.
Lakini wewe utoe, wewe wa kwanza kwa kutoa, na Mungu atakwenda kukubariki.
But be the first to give.
Na Mungu atakwenda kukubariki.
And God will bless you.
Na Mungu atakwenda kukuinua zaidi.
And God will exalt you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lengo tatu na sababu tatu ya wewe kutenda mema.
The third reason for you to do good.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ili mema ya Bwana ikujie.
So the goodness of God can come upon you.
Ili mema ya Yesu ikujie.
So the goodness of God can come upon you.
Ili kumjua sana Mungu, utende mema.
To know God so well, you must do good.
Uwe mtenda mema. Kwa sababu utalipwa mema, uishi kwa amani, na siku moja umuone Yesu.
Because you'll be repaid goodness. You'll live in peace. And one day you'll see the Lord.
Haleluya. Ni furaha gani kufutwa machozi na Yesu.
Amen. What kind of joy is it to be wiped tears by Jesus?
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tutamuona Yesu.
Amen.
Haleluya.
Siku moja tutamwona Yesu.
One day we'll see the Lord and we'll be wiped of our tears.
Tutavutwa machozi. Amen.
Amen.
Tuendelee kutenda mema.
Let's continue to do good.
Tusipozimia mioyo, Mungu atakwenda kutulipa.
When we do not grow weary, the Lord will repay us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndugu mpendwa, namaliza message.
Beloved, I've concluded my message.
Amen.
Amen.
Namaliza message hii.
I've finished my message.
Natua mzigo ambao Mungu amenipa kusema na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Umjue sana Mungu ili uwe na amani.
Know God so well that you may have peace.
Tuoneshe upendo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Let us demonstrate the love of Jesus.
Tujue kwamba Yesu ni rafiki yetu.
Know that Jesus is our friend.
Tuendelee kuomba kwa sababu tukikuwa na rafiki Yesu tutaomba kila wakati.
Continue to pray, because if you have a friend, Jesus, you'll pray.
Na tuwe watenda mema.
And let's be people who do good.
Maana Yesu alitutendea mema.
For Jesus did good.
Na Bwana abariki neno lake.
The Lord bless his word.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Tutakwenda kuomba.
We'll pray.
Maana leo tuna meza ya Bwana.
For today we have the Holy Communion.
Utasimama mahali ulipo.
You'll stand where you are.
Na kama kuna sauti
And if there is a voice
ambayo iko nasema ndani yako,
that is speaking in you,
kuna jambo ambayo
there is a word
ulitenda
that you did
kwa ubaya bila kujua,
that was bad unknowingly,
njoo kwa Yesu tuombe.
come to Jesus, let us pray.
Njoo kwa Yesu tuombe.
Come to Jesus, let's pray.
Uwe wa kwanza kwa kuinua kidole chako.
Be the first to lift up your hand.
Mimi nasikia kuna mtu anataka kuinua kidole hapa.
I hear there's one who wants to lift up their hand.
Njoo kwa Yesu tuombe.
Come to Jesus, let's pray.
Njoo kwa Yesu tuombe kwa jina la Yesu.
Come to Jesus, let's pray.
Ili mema yako ikumbukwe.
So your goodness can be remembered.
Kuna wakati unanungunika hata unasema aseme mie mbona sitendewi mema?
There are times you feel sad, saying that how come I'm not being repaid goodness when I did good?
Na mimi nilitenda mema. Mungu anakuja kukumbuka mema yako.
God remembers your goodness.
Njoo kwa Yesu tuombe.
Come to Jesus, let's pray.
Amen.
Amen.
Hata tuombe basi.
Let's pray.
Maana neema haikazwi mtu.
For the grace cannot be forced.
Mradi neno hili linaanguka tayari.
The word of God has already came.
Naamini Mungu anakwenda kulishughulikia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I believe the Lord will work by the power of the Holy Ghost.
Hallelujah.
Amen.